Hizi ndoa za mjini bwana zinasikitisha, maana hufungiwa chumbani na humalizikia Insta. Sio maneno yangu, ni maneno ya kwao Rostam kutoka kwenye ngoma yao kali kabisa Kijiwe Nongwa, ambayo inafanya vizuri sana sana sana. E bwana, moja kati ya kitu ambacho hapa Tanzania, labda naweza nikasema asilimia kubwa ya Tanzania ama kibongobongo, kitu ambacho kinasikitisha sana watu ni ama kinasikitisha sana hasa kwa mastaa wa kibongo ni swala zima la mahusiano yao kumalizikia Instagram. Unakuta kipindi wanaanza mahusiano yao hatujui, lakini kipindi wanayamaliza bwana, Instagram inachafuka fulani hivi, tunajua wameachana, chanzo ni nini, lakini kipindi wanaanzisha tunakuwa hatufahamu. E bwana, moja kati ya kapo nzuri kabisa za kibongobongo hapa ambazo zinafanya vizuri, unajua tukiacha mziki, tukiacha movies, tukiacha comedian, kuna kapo pia ambazo pia zinakuwaga zinafanya vizuri sana. Sasa moja kati ya kapo ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana hapa kibongobongo na ni kapo ambayo tulikuwa tunategemea inaweza ikafika mbali, wakafikia hadi kwenye swala zima la ndoa, kutokana na kwamba tumeipenda, wapo taratibu, wanasapotiana, wanapostiana, wanaonyesha mapenzi, alafu pia ni ya muda mrefu kidogo, sio ya jana wala ya juzi. Ni kapo ya kwake Moni CentraZone pamoja na Nai Official. Ni moja kati ya kapo ambayo kwanza ni kapo pendwa, alafu ilikuwa ni mfano pia wa kuigwa kutokana tu na maisha yao, lifestyle yao ambao walikuwa wameshajitengenezea, jinsi ambavyo wanaishi, walikuwa wameshaanza kuinspire baadhi ya watu. Sasa bwana, kapo hii hapa inaonekana kabisa ipo danger zone baada ya Official Nai kuposti ua jeusi kwenye akaunti yake ya Instagram siku ya jana, na akawa ameandika it's over. Sasa tukaa tunajiuliza it's over vipi? Nini sasa wameachana au kuna nini? Kwa sababu tulikuwa hatutegemei wao kuachana, tukizingatia ni watu ambao wamekuwa wakiishi kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Masuala ya kukwazana kidogo kidogo, kupishana kauli ni masuala ambayo yapo kwa kila mtu yoyote na mahusiano yoyote, na wenyewe pia walikuwa wanapitia mazingira yao ya mahusiano, walikuwa wanapishana kauli sometimes, wanagombana sometimes, na walikuwa ni watu ambao wanaachana sometimes, lakini wanakuja kurudiana. Sasa bwana, baada ya Nai kuposti wajeusi, mambo yakawa ni mengi. Tukakumbuka ile issue ya Zari kipindi kile ambacho aliweza kuposti wajeusi kuashiria kwamba yeye na Diamond wameachana. Kwa tukafikia kuona, unajua ikifika wakati ama hatua ambayo mwanamke akiamua kuchoka kabisa kwenye mahusiano, hilo linakuwa jambo lingine kabisa. Yaani ni bora mwanaume achoke. Akichoka mwanamke linakuwa jambo lingine, kwa sababu mwanamke huwa arudi nyuma. Ni kama ambavyo tuliona mahusiano ya Zari pamoja na Diamond. Walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, Zari alivyokuja kuchoka akaposti wajeusi, mambo ndo akawa yameisha. Sasa hata Official Nai ametushtua sana baada ya kuona ameposti wajeusi bwana kwenye akaunti yake ya Instagram na akaandika it's over. E bwana, sasa kupitia Wasafi TV waliweza kumfanyia interview na kitu ambacho amekisema ni kwamba yeye ameamua rasmi kuachana na Moni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamemshinda. Unajua kwenye maisha ya mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea ndani. Hakutaka kuingia deeply kusema ni kitu gani hasa ambacho amemkosea ama wamekoseana, lakini kikubwa ambacho amekisema ni kwamba hawezi tena kuwa kwenye mahusiano na Moni, na kitu ambacho anajuta kwenye maisha yake ni kuingia kwenye mahusiano na mtu maarufu. Watu maarufu wana shida sana, amejisemea yeye mwenyewe Nai. Amesema kuingia kwenye mahusiano na mtu maarufu ni sawa tu na kuriski maisha yako. Amekuwa na wakati mgumu sana kipindi yupo na Moni, sio kwamba yeye alikuwa hakosei, hapana. Hata alikuwa ni mkosaji mkubwa tu, lakini anaona makosa ya mwenzie yamemzidi nguvu, kwa hiyo ameamua tu ku move on. Yani ameamua kuachana naye, ana focus na biashara zake, ana focus na mambo yake, atapata mwanaume mwingine huko mbeleni. Na anasema kwamba hata ikitokea amepata mpenzi, hategemei kabisa kuja kudeti na superstar, hategemei kabisa kuja kudeti na mtu yoyote maarufu, kwa sababu hataki kuriski maisha yake. Na kingine ambacho anakisema ni kwamba hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi na mtu yoyote yule, kwa sababu yupo kwenye hali mbaya sana na Hawezi kabisa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu haoni jipya, haoni cha kumshawishi, haoni ambacho kinaweza kumvutia tena akaingia huko kwa sasa hivi. Labda kama itatokea ataingia basi ni baadaye miaka miwili mitatu ijayo huko mbele, lakini kwa sasa hivi anapumzika, ana focus kwanza na maisha yake. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, na kama unakumbuka ni kwamba Official Nai pamoja na Nai Official pamoja na Moni Centrozone walikuwa tu sio wapenzi, bali walikuwa wanasapotiana kwenye kazi, nikiwa namaanisha kwamba Nai alikuwa na mstari wa mbele kabisa, yani moja kati ya mastaa wa kuigwa au ni moja kati ya wanawake ambao wanatakiwa kuigwa kabisa, kwa sababu alikuwa ni namba moja kumsapoti mpenzi wake kwenye kazi zake za muziki. Yani alikuwa ni namba moja kumpa sapoti Moni kwenye mziki wake. Alikuwa ana appreciate anachokifanya mpenzi wake na alikuwa anatoa support 100% kwa ambavyo tulikuwa tukiona. Lakini pia hata Moni Centrozone alikuwa pia akimsupport Nai kwa upande wa biashara yake hiyo ya Nai Beauty Saloon ambayo ni saluni yake ambayo ameifungua. Kwa Moni pia alikuwa ni mstari wa mbele kumsupport Nai. Walikuwa wanasapotiana, walikuwa sio wapenzi tu ambao wanaweza kuwa ni wapenzi wa kupiga parapanda, wapenzi kwa ajili tu ya kufanya labda tu mapenzi au nini. Hapana, walikuwa ni wapenzi ambao walipendana na walikuwa wanasapotiana, lakini kwa bahati mbaya hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Kwa Official Nai ameamua kufunguka kabisa na kusema kabisa hawezi tena kuwa na Moni, wameachana, ameamua kumove on na hategemei kuingia na superstar na anajuta kuingia kwenye mahusiano na superstar. Hizo ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Kwa story nyingine za ki-entertainment, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment Bongo5 TV.